Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Ostaz Juma na Msoma, Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy.
Yep.
Ostaz Juma na Msoma anaonekana anamfuatilia sana Burna Boy. Alafu huyu inawezekana anampenda pia eti.
Nani?
Ostaz Juma, Diamond.
Anampenda nani? Useme tu ni kwamba msemo wa Sallam SK, watu wanamtumia Diamond kama vile ajira. Manager anasema kwamba unajua watu wanashaamini kabisa kwamba nikimwongea Diamond kwa mabaya naweza nikapata followers, nikapata kitu fulani. Kwa hiyo ndio wanachokifanya walio wengi. Diamond anakuwa anamuongelea katika engo ambayo sio, wanakaa vile wanamuongea kwa mabaya ili kupata wapinzani, waseme hey, hapo na mtu fulani anamuongea Diamond vibaya, lakini sidhani kama wanakuwa wanamchukia kivile. Ndo one day Diamond hayupo, mimi naamini watakaolia ni wengi sana, watakaoumia ni wengi sana, kwamba Diamond mauti amemkuta, Diamond hayupo tena jamani, enda.
Kwa hiyo naamini wanaomsema vibaya.
Kwa hiyo unaweza kujiuliza wanakuwa wanampenda kwa sababu unajua ukishazoea kitu alafu basi kesho hakipo, jiulize unajisikia, kwa sababu kama kila siku kuna posti habari za mtu fulani japokuwa ni kwa ubaya, sasa kesho hayupo na ulikuwa umeshawazesha watu wewe unaposti habari zake, utafanyeje? Kwa hiyo utajikuta ataliliwa na watu wengi sana ambao wanamchukia, ambao wanampenda. Kwa hiyo utajikuta itakuwa ni kilio kikubwa sana, japokuwa tuombee mauti amkute, japo kifo kipo chenyewe hakipingiki. Kwa hiyo wakina Ustaz Juma wanampenda na maana wanakuwa wanamuongelea, ila tu ni namna sasa mimi namuongelea Diamond katika engo ipi? Namuongelea katika negative, mwingine anasema namuongelea katika positive. Ila lakini lengo lao wote tufikishe ujumbe kwa jamii na tupate tunachokitaka.
Bwana, Burna Boy ameweza kupostiwa kwenye akaunti ya Instagram ya Manchester United. Ameweza kupostiwa kule. Kipindi kwa sababu juzi hapa si ndipo
Ilikuwa siku ya Jumamosi alikuwa anaangalia mpira kule on yep.
alienda kule au sio? Ya, alienda kule na sasa Manchester United wameweza kumposti. Baada ya kuwa amepostiwa na Manchester United, Ostaz Juma na Msoma akaja akaandika kwamba akacheka kwanza, akacheka sana.
Okay.
Hapa akasema kwa msanii nambari 1 bado sana kufikia hatua hii. Kwa msanii namba 1 bado sana kufikia hatua hii.
Msanii
Yaani Diamond sana anamuitaga msanii namba 1.
unajua kwanza namba moja kwanza tu hicho ni kiashiria tosha cha kwamba anamkubali Diamond kwamba ndo msanii namba moja, kwa sababu sio mara ya kwanza huwa anamtaja mtu wenu anajitaga namba moja yuko wapi? Msanii nambari moja wa Tanzania, mbona amefanya kina hiki? Kwa hiyo unakuta anamkubali kwamba anajua kumbe huyu mwamba ni namba moja, kwa hiyo anamkubali.
Anasema kwa msanii namba 1 bado sana kufikia hatua hii. Kwanza ndo anazidi kuporomoka na ndoto zake ndipo zilipofikia, kwamba ndipo zilipofikia. Hana tena hatua atakayopiga. Anasema kwa sasa anatafuta tu tension kupitia Wema Sepetu tu. Labda Wema naye amuonee huruma, lakini kakwama. Lakini anasema kwa Wema ninayemjua mimi atasubiri sana.
Kakwama.
Anasema umeona wanamuziki wa Afrika wanaofanya vizuri hadi Ulaya. Anaitwa Burna Boy Grammy. Hana mambo mengi, yeye ni kufanya mziki mzuri tu.
Na sio huyo wa kwenu.
Anasema kwamba anatafuta tension kwa Wema Sepetu, lakini kwa Wema ninayemjua mimi amekwama.
Kwa Wema Sepetu. Amekwama, hawezi. Wewe unamjua Wema, anamjuaje wakati huyo alikuwa ni mpenzi wake? Kuta yeye Diamond anamjua zaidi kuliko Ustaz Juma.
Kwa anasema kwa Wema ambaye anamjua yeye si wa kutoa kiki ya kishamba kwa Diamond.
Kwa sasa hivi kwa manake atampiga atamfungia vioo na hataki shobo tena. Lakini mimi nasema wale wana kama wakiamua kweli kusema tutengeneze kiki na turudiane, wanaweza, kwa sababu wale ni wapenzi bado wana viapo vya damu. Sasa Ustaz Juma anamjuaje Wema Sepetu wakati wenyewe washapa mpaka na kiapo cha damu? Kwa hiyo ni kazi sana kusema kwamba amekwama, inaweza ikatokea. Kwa hiyo anamkubali sana Burna Boy, ndo msanii Mwafrika anaowakilisha mpaka nje huko Ulaya, huko Marekani wanamkubali.
Baada ya kusema hivyo bwana, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa sasa kwamba hujaona Davido alichokiongea jana kuhusu Mondi au unajikausha tu.
Wanamkumbusha WCB, anakuambia kwamba kwani hujaona Davido anachomuongelea? Anaweza kwambia Davido ameshaishiwa, hana kitu chochote Nigeria. Anaweza kwambia hata Davido sasa hivi hana kipya. Kwa sababu ilikuwa ni zamani Davido, lakini sasa hivi anaweza kwambia Davido hana kitu chochote.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wa Nigeria sio wenzetu jamani brother. Anasema kwamba wanapendana wao kwa wao, wanapromotiana vizuri. Hapa Bongo tatizo wasanii chuki imezidi kuliko mziki.
Okay.
Lakini mimi afu kitu kingine kwa nafikiria, hata Diamond kwa mfano labda angesema kwamba anaenda kuangalia game hiyo ya labda hata Manchester, rasmi labda anaenda kuangalia hata Barcelona, Arsenal. Alafu akakaa VIP wanaokaa viongozi wakubwa, mimi naamini kabisa anaweza akapostiwa kwa sababu ni pia ni msanii mkubwa, anafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo anaweza akapostiwa kabisa naye kwamba msanii kutoka wapi wapi alikuwa amekuja kuangalia game yetu nini kama vile. Inawezekana tena, mimi naamini kabisa ni kitu cha kawaida. Sema tu ni kwamba amepostiwa kwa sababu alikuwa ameenda Davido na sio Burna Boy, na sio kwamba alikuwa tu Nigeria kule kwa sababu tu ni shabiki wa Manchester akapostiwa.
Burna Boy.
Amepostiwa kwa sababu alikuwa uwanjani na alikuwa amekaa sehemu ambapo wanakaa watu wakubwa.
Huyu hapa sasa kwamba PNC ulimfikisha wapi? Basi tufanye PNC ndo msanii nambari 1 basi. Mpumzishe mtandale wa watu. Ukifilisika kubali tu, usitafute pa kufia.
PNC sasa pia sienda wapi jamaa sasa hivi?
Sasa wanamuuliza Ustaz Juma, si ndo alikuwa meneja wake?
Kitambo sana wasanii walikuwa wengi sana wasanii walikuwepo wengi sana mpaka wakina nani huyu ambaye anaimba siku hizi mshabiki wa Simba Tundamani, walikuwepo wengi sana wakina, yani walikuwepo wengi sana wasanii ambao wametoka kwenye mikono ya Ustaz Juma, wengi sana.
Kina Katale, Shaba Milionea.
Lakini sasa hivi ndio hivyo, wengi walio wengi kwenye game hawapo. Yani walio wengi wa kipindi kile hata kwenye muziki pia hata kuimba hawaimbi wengine.
Sio kama ameshakuwa ma legend.
Hapana, mbona wakina nani Tundamani bado yupo, PNC ndo hata ndo hatujui yuko wapi kabisa.
Tundamani bado anaimba.
Ya, sasa vijana wa mwanzo walipotea wengi sana, yani hawakuonekana kabisa.
Huyu hapa mwingia sasa kwamba bora mchane tu, maana kila siku msanii nambari 1, msanii nambari 1. Kwamba msanii nambari 1. Anasema tushachoka bwana. Kwa sasa kwamba hao kina Harmonize wao si ndo unawaona wasanii wako bora wako wapi sasa? Umeingia sasa kwamba yani wewe ni mjinga sana. Huyu mwingine akasema kwamba Burna Boy kwa mziki gani jamani? Huyu mwingine sasa kwamba mzee, mimi naona unataka jamani. Kwa sasa kwamba hapo anaimba sio we mzee. Sijana maana gani? Hapa ameandika matusi. Kwa sasa kwamba alafu jamani, tungesaidia kufanya jambo akaunti hii isepe, maana ya Mwijaku imeshasepa, maana kila siku mambo ni yale yale. Jitu lenyewe limezeeka, alafu kazi kumtukana tu Diamond. Kwa wafanye jambo hii akaunti,
Wanataka waanze kuripoti. Ndo inasemekana wanakuwa wanafanyana hizo figisu hizo. Kwa hiyo next time inabidi sasa waache kufanya hivyo, kuwa wanaongea watu kwa sababu unajikuta unakuwa unarudishwa nyuma. Kwa mfano hata Juma Lokole pia unasikia kwamba kuna figisu ambazo zilitokea wakamripoti akaunti yake pia ikawa imezuiliwa. Sio kwamba zipo, yani sio kwamba eti labda eti zimepotea zimehakiwa.
kwa sababu anadai akaunti zipo.
Juma Lokole anasema kama akaunti yake ipo, sema tu bwana Insta ndo kaizuia.
Hataki kuirudisha.
Kuna mtu mwingine amekatazwa kuposti si zaidi ya posti ngapi. Kuna nani alikuwa anaelezea ni Bongo Trend, alikuwa anasema kwamba hivi nimezuiliwa na bwana Insta nisiposti zaidi ya si posti si 20 kwa siku, kwa sababu kuna vitu ambavyo alivuka na yeye, akamwambia sasa ukizidi hapa na wewe akaunti yako inatembea. Kwa naambia mashabiki zake, wewe msijali, tukisha ibani kishaisha hadi mwezi wa 12 tuanza turudi tena kwa speed ile ile. Kwa hiyo inaonekana kuna watu wanakuwa wanaripoti haya ma events.